Ni wakati mwingine tena, mtazamaji wa Zone Media, tunakutana hapa kujuzana yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa, na wakati huu tunaangazia taarifa kutoka huko nchini Iran, kutoka katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran maarufu kama IRGC, ambapo katika taarifa yake iliyotoka Jumamosi ya leo imezionya nchi zenye kambi za kijeshi za Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati, nchi zote wajiandae kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi. Taarifa inasema jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limezionya nchi zinazohifadhi kambi za kijeshi za Marekani kujiandaa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi, ikisema zinabeba jukumu la kuruhusu ardhi yao kutumika kama vituo vya kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran. Katika taarifa yake, IRGC ililaumu Marekani kwa kuanzisha upya vita ambavyo kwa mujibu wake havikuwahi kumalizika bali vilisitishwa kwa muda. Jeshi hilo lilidai kuwa Marekani ililazimika kukimbia uwanja wa vita baada ya kupata kile ilichokiita majibu makali kutoka kwa majeshi ya Iran ambayo lilisema sasa yana uwezo mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni mwa mzozo ulioanza Februari 28. IRGC pia ilidai kuwa Marekani imeanza kutumia mbinu mpya za vita kwa kushambulia miundombinu ya kiraia ili kuficha kushindwa kwake vitani. Kuanzia jana, adui amechukua mkakati mpya wa kutekeleza uhalifu wa kivita kwa kushambulia hospitali, madaraja, reli, viwanja vya ndege, bandari, vituo vya mawasiliano na miundombinu mingine muhimu pamoja na kuwaua raia, sehemu ya taarifa hiyo ilisema. Jeshi hilo lilisema kuwa kutokana na kile lilichokiita kushindwa kwa taasisi za kimataifa kuzuia ukatili wa Marekani, Irani imeona haina chaguo jingine isipokuwa kujibu mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa IRGC, mashambulizi yake ya usiku yalilenga malengo ya kijeshi pekee. Ilidai kushambulia eneo la mkusanyiko la wanajeshi wa Marekani katika kituo cha usafirishaji wa vifaa vya kijeshi cha Arifjan nchini Kuwait, kuharibu rada katika kambi ya anga ya Al Salem pamoja na kuangamiza jengo la matengenezo ya silaha na kuhifadhi droni. IRGC ilisema hatua hiyo ilikuwa ni kuipa Washington nafasi ya kubadili kile ilichokiita mwelekeo wake wa fedheha. Mwishoni mwa taarifa yake, IRGC ilitoa onyo kali kwa nchi zote zinazoruhusu majeshi ya Marekani kutumia ardhi yao kushambulia Iran. Nchi zinazohifadhi majeshi ya Marekani na ambazo zimeruhusu ardhi yao kutumika kufanya mashambulizi dhidi ya Iran zinapaswa kujiandaa kupokea majibu yanayolingana. Pia zinapaswa kuimarisha mifumo yao ya ulinzi wa kiraia ili kulinda maisha ya raia wao na kuwaondoa katika maeneo yanayoweza kulengwa, taarifa hiyo ilihitimisha. Ukisikia kivumbi leo ndio hiki. Sasa hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa inazungumzia hali halisi itayokwenda kutokea ndani ya saa 24 zijazo katika nchi zote ambazo zinabeba kambi za Marekani ukanda wa Mashariki ya Kati. Hapa tunazungumzia Bahrain, Kuwait, Jordan, Saudi Arabia, lakini pia Qatar pamoja na nchi nyingine, kwamba zinapaswa kujiandaa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC. Marekani imefanya mashambulizi makubwa sana huko nchini Irani, hivyo Irani sasa inasema kwamba kwa hivi wameamua kufanya hivi, basi moja kwa moja wanajibu mashambulizi hayo haraka iwezekanavyo usiku kuanzia siku hii ya leo. Basi ungana nasi wakati wote hapa kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Nitakujuza chochote kinachojiri katika anga za kimataifa.